Coach is already finished everything about us, but it's all our preparation was good and everything went well, and we wish all the best for us about our game tomorrow. So as a player, we are ready for the battle.
Thank you. Floor to the journalists for the questions.
Nadhani hicho ambacho umekizungumzia, nadhani mechi hii ina hisia kubwa pengine kuliko ile ambayo ilikuwa wakati ule uliopita. Kulingana mechi hii kwanza inakuwa ni ufunguzi wa CHAN tukiwa nyumbani na Watanzania wanakuwa wana matarajio makubwa na timu yao na wachezaji wao, na kama unavyoona namna ambavyo tunawasikia wanazungumza na kuwa na shauku na hamu ya kutoka sehemu mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ufunguzi ni kubwa. Kwa hiyo binafsi kama wachezaji tunalijua hilo na tunalitambua na tunaheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na mashabiki wa Tanzania na wadau wa soka nchini kuhakikisha wanafanya kila inawezekana nje ya uwanja kwa ajili ya mashabiki kusapoti, lakini jukumu letu kubwa na maandalizi yetu makubwa ni kuonyesha kile ambacho Watanzania wanatarajia kukiona kwenye mechi hii. Kwa hiyo na safari yetu ni kuhakikisha tunaanza vizuri, na kuanza vizuri pia tutakapopata matokeo mazuri ina maana tutawapa kujiamini Watanzania na kuona kwamba maandalizi bora ambao vijana wao wametupatia na kusupport yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuna shauku kubwa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Thank you.
Yes, kama ulivyosema, demand ni kubwa na kwetu kama senior players tumekuwa na mchango mkubwa kupitia kwenye hii timu, na siwezi kusema yote au kuzungumza yote ambayo huwa tunazungumza kwa sababu huwa tunazungumza mengi, lakini kubwa kwa kila mmoja ambaye atavaa t-shirt ama jezi ya national team anakuwa na deni kubwa la kuhakikisha anawapa furaha au anatupa furaha wa Tanzania, kwa sababu jukumu letu kubwa kwa yeyote ambaye anavaa jezi ya national team, jukumu kubwa la kwanza ni kuhakikisha tunaiheshimisha nchi katika ardhi za nyumbani na si kuipa aibu nchi kwenye uwanja wa nyumbani. Tuko kwenye uwanja wa vita na tuko nyumbani, tuko na familia zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu katika uwanja wa nyumbani. Na ni matumaini yetu kwamba uwanja utakuwa full kwenye hiyo siku. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni zaidi ya aibu kama tukiwa katika uwanja wa nyumbani tutapata matokeo tofauti na ushindi tukiwa uwanja wa nyumbani. Lakini pia la kuwaomba Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi kwa kuja kuwasupport vijana hao, kwa kuja kutoa nguvu ya kushangilia timu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Itakuwa ni si jambo jema kama tutajaa uwanja mzima alafu tukakaa kimya. Tuwaonyeshe wapinzani wetu kama hawa vijana mnaocheza nao wako nyumbani, na sisi ndo wazazi wao, sisi ndo kaka zao, na sisi ndo familia zao. Waje kwa ajili ya kusupport kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho kwa namna yoyote, kwa ajili ya kuwapa nguvu wale ambao watakuwa uwanjani kwa muda ule wa dakika 90, ili tu feel ile kwamba tuko home, kama vile ambavyo tunakuwa tunaenda away na tunakosa mashabiki ile mchezaji wa 12, basi tujivunie kuwa nyumbani. Kwa hiyo wawe proud na sisi tunapokuwa uwanjani, na wajivunie kwamba na waamini kwamba vijana hawa ambao walituona kwenye some matches ambazo tulikuwa tumecheza friendly na waliona namna bora ambao vijana wadogo wale ambao walipata nafasi ya kucheza walionyesha kitu kikubwa na kuhakikisha tuliweza kupata ushindi zile mechi mbili ambazo tulicheza Karatu. Ilifanyika kazi kubwa, na nadhani wamekuwa na matumaini baada ya kuona kile ambacho walikiona tulichokifanya Karatu. Kwa hiyo matumaini yale yale waamini kwamba tutahamisha kile ambacho tulikifanya kule kukileta katika uwanja wa Mkapa. Lakini kubwa tunalowaomba waje kwa ajili ya kutupa faraja, kutushangilia kuanzia dakika mwanzo hadi dakika ya mwisho, kwa sababu wao ndo muhimu, na sisi ili tu feel tuko nyumbani tunawategemea wao. Kwa wao watuheshimishe kwa kutufanya sisi kwamba watoto wetu mko nyumbani kwetu, tutawasupport kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Naam.